Wengi wetu tumekuwa tukiamini sana habari ambazo amekuwa akiziandika Millard Ayo katika blog yake pamoja na katika YouTube channel yake, kwa sababu amekuwa akifuata vizuri kanuni za uandishi wa habari bila kupendelea wala kuandika maneno makali, na habari zake mara nyingi zimekuwa na ukweli kwa 100%. Amekuwa akiconfirm kila kitu kabla hajakiposti. Sasa leo hebu tuangalie huyu Millard Ayo ni nani hasa na ametokea wapi mpaka kuweza kuaminiwa kiasi hiki na Watanzania kwa ujumla. Ukimtazama usoni mtangazaji mahiri kijana Millard Ayo, upande wa kushoto wa paji lake la uso ana kovu la jeraha la kudumu. Kovu ambalo amekuwa nalo maisha yake yote tangia akiwa mtoto, na pengine ndio alama muhimu zaidi na namna bora ya kutafsiri maisha yake kama Millard Ayo, namna amepita kwenye maisha magumu, hatari, kukata tamaa na kuvuka viunzi mpaka kuweza kufikia kuwa kinara kama mwanahabari bora nchini Tanzania. Kovu hili alilolipata akiwa mtoto mdogo kabisa, siku ambayo imeacha alama kubwa kwenye maisha yake, na pengine ingeweza kuwa ndo siku yake ya mwisho kuishi duniani na tusingelipata nafasi ya kuweza kufahamu kipawa hiki cha pekee. Lakini japo aliweza kunusurika maisha yake siku hiyo, lakini Millard Ayo aliweza kupoteza marafiki zake wanne ambao waliweza kufariki siku hiyo, na yeye kubakiwa na lile kovu unalomuona nalo kwenye paji lake la uso kama alama ya maisha aliyoyapitia. Millard amezaliwa na kukulia mkoani Arusha kwenye kijiji kinachoitwa Patandi, kata ya Aheri. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne. Mama yake alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi papo hapo kijijini kwao Patandi, wakati baba yake alikuwa anafanya kazi ya kuuza mgahawa maeneo ya sokoni Tengeru, pamoja na muda mwingine kufanya kazi ya udereva. Maisha ya utotoni ya Millard kwa sehemu kubwa hayakuwa na furaha kama ambavyo ungeweza kudhani. Badala yake, kwa sehemu kubwa Millard alikuwa na maisha ya utoto yenye msongo sana, na shida kubwa ilikuwa inatokea shuleni. Millard alikuwa anasoma shule ya msingi Patandi, ambapo pia ndio shule ambayo mama yake mzazi alikuwa anafundisha. Na kama ilivyo kawaida ya watoto wa walimu, wanategemewa kuwa na akili nyingi za kufaulu darasani. Lakini ilikuwa tofauti kabisa kwa Millard ambaye alikuwa akifanya vibaya sana kwenye masomo yake. Kitendo hiki cha kuwa anafeli darasani licha ya kuwa mtoto wa mwalimu ilikuwa kinamuudhi sana baba yake, na ilisababisha mara kwa mara awe anamshushia kipigo kikali, kitendo ambacho kiliweza kumfanya Millard kuishi maisha ya hofu na huzuni kwa kipindi kirefu cha utoto wake. Lakini shuleni pia kulimpatia huzuni kubwa Millard kutokana na kupoteza marafiki zake wanne waliofariki siku moja, na siku hiyo mwalimu wao alikuwa amewachukua darasa zima kwa ajili ya kwenda kutembea mbugani, lakini wakiwa njiani gari yao ambayo walikuwa wamepanda iliweza kupata ajali mbaya ya kupinduka na kudondokea eneo lenye bonde kubwa kweli kweli. Marafiki zake wanne waliweza kupoteza maisha papo hapo. Gari ilikuwa imebondeka bondeka vibaya mno. Millard aliweza kubanwa vibaya eneo la kichwani na machuma ya gari ambayo yaliweza kumsababishia majeraha mabaya sana na kutokwa na damu nyingi kweli kweli. Na majeraha hayo ya hiyo ajali ndiyo iliweza kusababisha lile kovu la upande wake wa kushoto wa paji la uso unaloliona mpaka leo hii. Kwa hivyo, shule ya msingi ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Millard. Kufeli darasani, vipigo nyumbani na huzuni ya tukio baya la kupoteza marafiki zake wanne kwa siku moja. Kwa bahati nzuri, darasa la 7 ufaulu wa kwenda sekondari ulikuwepo. Akafaulu na kuchaguliwa kwenda shule ya kata ambayo ilikuwa maeneo ya karibu tu hapo hapo na kijijini kwao, ilikuwa inaitwa Aheri Secondary School na Aheri Secondary School. Na bahati mbaya sana uwezo wa kimasomo wa Millard uliendelea kuwa mbaya kiasi kwamba kwenye mitihani alikuwa ni wa mwisho. Na kwenye mtihani wake wa mwisho wa kidato cha 4, Millard alifeli vibaya sana kwa kupata F. Alipata mswaki kwenye masomo yake yote isipokuwa somo la Kiswahili peke yake ambalo aliweza kupata alama D.
Kutokana na matokeo mabaya aliyoweza kuyapata, aliweza kushindwa kuendelea na kidato cha 5. Mama yake akampeleka Arusha mjini Millard aweze kuishi na mjomba wake huko, na alikuwa ni fundi TV huyo mjomba wake. Huyo mjomba wake akawa anaishi naye huku Millard akijifunza ufundi wa TV, deki na kufunga madishi. Millard alifanya kazi hii ya kutengeneza TV na kufunga madishi kwa miaka miwili pale Arusha mjini hapo, lakini hakuwa anaingiza kipato chochote cha maana na alikuwa anaishi katika mbaya sana ya kiuchumi, hali mbaya ya kiuchumi. Kuna siku mama yake alifika Arusha mjini kwa ajili ya kumtembelea Millard na alimkuta akiwa na hali mbaya kweli kweli. Alikuwa amekonda, amesawajika kutokana na kuishi maisha ya kuungaunga, kutokana na kazi yake ya ufundi TV kutoweza kumpatia kipato chochote cha maana cha kuweza kupata milo mitatu kwa siku na kununua mavazi pengine. Hali hii ilimuuma sana mama yake, na hivyo akamchukua Millard na kurudi naye Patandi. Baada ya kurejea Patandi na kuwa mjadala mrefu na baba yake, hatimaye wakafikia maamuzi kwamba Millard aweze kurudi shule. Maamuzi haya yalipingwa vikali na Millard mwenyewe, na kipindi hiko Millard alikuwa anaichukia sana shule. Kwanza kutokana na kufeli sana, kusemwa na kupigwa nyumbani kutokana na kufeli, na kwa hiyo aliona kabisa zama hizo zilikuwa zinataka kujirudisha tena. Kwa hivyo Millard alijieleza sana kwa wazazi wake kwamba anajifahamu kuwa uwezo wake wa kimasomo darasani ni mdogo, kwa hiyo hata akirudi shuleni itakuwa ni kazi bure tu. Akawaeleza ni bora arudi Arusha mjini akaendelee kuteseka na kazi yake ya ufundi TV kuliko kurudi shuleni. Lakini kama ilivyo kawaida ya wazazi wa Kiafrika, wakiamua jambo lao hakuna mjadala. Kwa hiyo mama yake akamchukua Millard na kusafiri naye mpaka Kibaha mkoani Pwani. Pale Kibaha Millard alikuwa na babake mdogo, kwa hiyo mama yake akamwacha hapo Kibaha ili aweze kuishi na babake mdogo na atafutiwe shule ya kurudia tena masomo ya sekondari. Millard akaanza kusoma tuition maeneo ya Azania huku babake mdogo akiendelea kumtafutia shule. Baadaye wakapata shule ya Mbezi High School na akaanza upya masomo ya sekondari akijiunga na kidato cha tatu kwenye hiyo shule. Kwa hiyo Millard alikuwa anaishi Kibaha, anaamka saa 10 asubuhi kujiandaa, saa 11 anafika pale maili moja kupanda haisi za Ubungo. Akifika Ubungo anapanda daladala za kwenda Mwenge. Akifika Mwenge anachukua daladala za kwenda Tegeta, anashuka Masana na kufika shuleni. Mzunguko huu kila siku kwenda na kurudi ulikuwa ni mateso makubwa, na kwa hivyo ukamfanya Millard aweze kuchukia shule mara ya pili. Mwezi wa 12 shule zilipofungwa kwa ajili ya mapumziko, Millard akasafiri kwenda kwao Patandi Arusha. Kwa bahati nzuri, kuna mjomba wake alikuwa anaitwa Gabriel, naye alikuwa amerejea. Huyo mjomba wake kwenye miaka ya 90 huko alishindaga bahati nasibu ya green card na kufanikiwa kwenda kuishi nchini Marekani. Kwa hiyo huo mwezi wa 12 Millard aliporejea kwao likizo, akamkuta huyo mjomba wake naye akiwa amerejea kwa ajili ya mapumziko. Kwa hivyo Millard akatumia fursa hii kuweza kutoa dukuduku lake kwa mjomba wake. Akamweleza mjomba jinsi ambavyo mama yake amemlazimisha kurudi shuleni, kitu ambacho yeye hakutaka kabisa. Uzuri huyu mjomba wake alikuwa anaishi huko Marekani. Kwa hiyo alikuwa na ule uzungu wa kuamini kwamba mtoto anapaswa aachwe afuate ndoto zake badala ya kumpangia na kumlazimisha nini cha kufanya kwenye maisha. Kwa hiyo haya malalamiko ya Millard yaliweza kumgusa sana. Ikabidi aitishe kikao kati ya Millard, mama pamoja na baba. Kwenye kikao hiko mjomba akamtetea Millard kwamba si sahihi wazazi wanachomfanyia na kumlazimisha kumrudisha shuleni wakati mwenyewe hataki. Kwa hiyo Millard akaulizwa yeye mwenyewe anataka nini. Sasa kuna kitu muhimu. Enzi za miaka ya nyuma, kipindi Millard anasoma shule ya msingi, kulikuwa kuna kufanya mashindano ya kutafuta mtoto mwenye kipaji cha utangazaji jijini Arusha, na Millard aliweza kushiriki shindano hilo na aliweza kushinda. Kitu hiko kilikuwa kimemkaa moyoni mwake miaka yote. Kwa hiyo siku hiyo alipoulizwa kwamba anataka nini, akajibu kwamba Yeye anatamani kuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo wamtafutie college aweze kusoma kozi ya uandishi wa habari. Mjomba wake akajitolea kumsomesha kozi hiyo. Kwa hiyo Millard akaacha masomo ya sekondari huku Dar na badala yake akaanza kusomea kozi fupi ya uandishi wa habari Arusha mjini kwenye kituo cha East Africa Training Institute. Lakini alipomaliza kozi, msoto ukarudi tena pale pale. Kutokana hakuwa na uzoefu wowote, hakukuwa na chombo cha habari ambacho kilikuwa tayari kumwajiri. Kwa hiyo alikaa tena karibia miezi 6 nyumbani akihangaika kutafuta kazi. Kuna rafiki yake alikuwa anaishi Zanzibar, akamshauri kwamba aende Zenji kwa sababu ZBC huwa ni wepesi, wanachukua watu ambao wako tayari kufanya nao kazi kwa kujitolea. Kwa hiyo Millard akasafiri mpaka Zanzibari na kuanza kufanya kazi kwa kujitolea kwenye kituo cha habari cha serikali ZBC. Wakati huo alikuwa halipwi chochote. Alikuwa anajitolea tu kwa matumaini kwamba wakiona uchapakazi wake maybe wanaweza kumwajiri. Akafanya hivyo kwa miezi 6 bila kulipwa. Mwishowe akaona aache tu kwa sababu maisha yakawa magumu sana kwa upande wake kule Zanzibar, kuishi bila mshahara hata kidogo, hilo swala lilizidi kumuia ngumu. Alipofika Dar es Salaam akafikia tena kule Kibaha kwa baba yake mdogo ambapo alikuwa anaishi kipindi anarudia sekondari. Kwa hiyo asubuhi anaamka na kuja Dar kwenda kila media kuomba kazi. Mara kibao alienda Clouds lakini walimkataa. Akaenda pia ITV mara kibao nako wakamkataa. Akajaribu redio nyingine nyingi na kokote wakamkataa. Ndipo kuna siku akaenda Kurasini ofisi za Wapo Radio, wakampokea vizuri na kumkubalia kufanya kazi. Lakini wakamweleza kwamba wao ni shirika la dini, hawafanyi biashara na kwa hiyo hawana hela za kumlipa. Watakachomsaidia ni kumpatia nauli tu ya kuja ofisini. Kwa hiyo Millard akaanza kufanya kazi Wapo Radio wakimlipa 10,000 tu kwa wiki. Maana yake ilikuwa 40,000 kwa mwezi. Hapo hakuwa mtangazaji, bali alikuwa ni mwandishi wa kuzunguka mitaani na kutafuta habari. Akafanya Wapo Radio kwa mwaka mzima. Mwaka uliofuata wakamwongeza ujira, akawa analipwa 80,000 kwa mwezi. Kipindi hiko Joseph Msami alikuwa ni mtangazaji hapo Wapo Radio, akawa amevutiwa sana na Millard Ayo, namna ambavyo alikuwa anaongea. Kwa hiyo akamshawishi bosi wake aweze kumpatia kipindi Millard aweze kutangaza. Baada ya kutangaza kwa wiki kadhaa na mabosi kuridhika kwamba Millard alikuwa anavutia kusikika hewani, wakamwajiri rasmi sasa kama mtangazaji na akaongezwa mshahara akawa analipwa 170,000. Baada ya kuanza kulipwa hiyo 170,000, Millard akahama kule Kibaha kwa babake mdogo na kuja kupanga maeneo ya Keko kwenye geto Uswahilini ambalo lilikuwa halina hata umeme. Japokuwa Millard alikuwa ameajiriwa rasmi sasa na Wapo Radio, lakini bado aliendelea na harakati zake za kutafuta kazi sehemu nyingine, hasa Clouds FM. Alikuwa akiwa anatangaza Wapo Radio, anakuwa anajirekodi, halafu zile CD anazojirekodi anapeleka Clouds kuwasikilizisha ili waweze kuvutiwa na utangazaji wake. Lakini Clouds wakaendelea kumtilia ngumu. Alihangaika mara nyingi mno Clouds bila mafanikio yoyote. Baada ya kuona kwamba Clouds hawamtaki, akahamishia majeshi ITV, akawa napo anapeleka hizo CD zake. Mara nyingi alikuwa anamsumbua sana marehemu Julius Nyaisanga, kipindi hiko yupo Radio 1. Baada ya kumsumbua Nyaisanga muda mrefu sana, hatimaye kuna siku Nyaisanga akamkutanisha na Joyce Muhavile, mkurugenzi wa ITV na Radio 1. Millard akamsikilizisha Joyce zile CD zake, na Joyce alipoisikia tu sauti ya utangazaji wa Millard Ayo akavutiwa, na papo hapo akamwambia Julius ampeleke Millard kwa HR apewe mkataba wa kazi. Kwa hiyo namna hiyo Millard akaajiriwa ITV na Radio 1 na akapangiwa kutangaza kipindi cha Milazo 101. Mshahara wa Radio 1 ulikuwa ni mzuri kidogo, kwa hiyo akahama kutoka kwenye lile geto lake lisilo na umeme kule Keko, akahamia katika geto lingine lenye afadhali kidogo maeneo ya Sinza. Pamoja na kutangaza kipindi hiko cha Milazo 101, Millard Akapewa jukumu pia la kutangaza habari za michezo kwenye taarifa ya habari ya ITV saa 2 usiku. Hapa ITV na Radio 1 ndipo watu wengi tukamfahamu Millard Ayo na kuvutiwa na aina yake ya utangazaji na ubunifu wake. Jina lake likaanza kukua sasa. Kadiri jina lilivyokuwa likikua, akaingia kwenye rada za marehemu Ruge Mutahaba, naye akavutiwa naye. Akina Captain G Habash wakamweleza Ruge kwamba Millard miaka kadhaa nyuma aliwahi kuwa anakuja mara nyingi sana kuwasumbua kuwa anataka kazi hapo kwao Clouds. Ruge aliposikia hivyo, akamtuma Sebastian Maganga akaongea na Millard kuweza kumpatia ofa ya kumwajiri Clouds. Siku hiyo weekend, Sebastian Maganga akaenda mpaka Sinza kwenye mgahawa ulio karibu na maeneo anayoishi Millard, kisha akampigia simu waonane hapo. Millard alipofika, Seba akamweleza hizo salamu kutokea kwa Ruge kwamba anamhitaji ajiunge na Clouds FM na watamlipa mshahara mkubwa maradufu ya ule mshahara ambao walikuwa wanapatiwa ITV na Radio 1. Kwa kuwa ilikuwa ni ndoto yake ya siku nyingi kufanya kazi Clouds FM, Millard akakubali pale pale, na namna hiyo mwanzo wa 2010 Millard akajiunga na Clouds FM na kuanza kutangaza kipindi cha Amplifier. Enzi Millard anajiunga na Clouds, kipindi ambacho blog namba 1 ya habari hapa mjini ilikuwa ni blog ya Issa Michuzi. Millard akajenga urafiki na Issa Michuzi ili kuweza kujifunza kitu gani Michuzi anakifanya mpaka blog yake inakuwa pendwa kushinda blog nyingine. Baada ya kujifunza vya kutosha kutoka kwa Issa Michuzi, Millard Ayo akaomba ruhusa kwa bosi wake kwamba habari ambazo anazitangaza kwenye Amplifier aanzishe blog awe anaziweka huko ili kuweza kujiongezea kipato. Ofisi ikamruhusu, ndio akaanza ile website yake ya Millard Ayo. Website ikapata umaarufu mkubwa kweli kweli. Bosi wake Joseph Kusaga akakaa chini na Millard Ayo akafanya makubaliano namna ya kuweza kuboresha ilo wazo lake. Joseph Kusaga akawekeza hela nyingi sana, wakachukua nyumba maeneo ya Ubungo Maji, wakaagiza vifaa vya kisasa kutokea Marekani, wakaajiri watu na ikafunguliwa studio ya kisasa kabisa ya Millard Ayo. Na tangia hapo Millard Ayo akawa big boy katika tasnia ya habari Afrika ya Mashariki. Mpaka sasa ameibuka kuwa nambari 1 wa habari walizofanikiwa zaidi kiuchumi. Alikuwa namba 1 na mpaka sasa bado ni namba 1 wa wanahabari waliofanikiwa zaidi kiuchumi, kiheshima na kuwa brand yenye nguvu kweli kweli. Lakini huyu ni kijana ambaye alikuwa anapata zero darasani. Ni kijana aliyekuwa mpaka kwao anapaona pachungu kwa vipigo alivyokuwa anavipata kwa kutokuwa na akili darasani. Ni kijana ambaye alikuwa hata alipoingia hapa mjini kufukuzia ndoto zake hizo za uandishi wa habari, media zote zilimkataa isipokuwa Radio 1 na redio ya kidini. Ni kijana ambaye miaka si mingi ilibidi apige goti na kukubali mshahara wa 40,000. Lakini kwenye magumu yote hayo, mateso yote na changamoto zote hizo, hakuwahi kukata tamaa na aliamini kama si leo basi ni kesho ndoto zake zitatimia. Na leo hii ameweka tasnia ya habari kiganjani mwake. Una jambo kubwa sana la kujifunza sana. Mimi sina la ziada, na huyo niliyekuletea leo ni Millard Ayo, kijana wenu ambaye wengi mnamwamini katika habari zake, na mara zote amekuwa akiripoti habari za ukweli tupu. Huwezi kukuta habari za hovyo kwa Millard Ayo, na kwa sasa anaendelea vizuri na studio yake ya Millard Ayo. Mimi sina la ziada, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.